Ya maandiko. Tukasema mwanadamu asili yake ni mbinguni. Amina. Asili yangu mimi na wewe ni mbinguni tangu mwanzo. Asili yetu Mungu alitutengenezea kule mbinguni. Kwa sisi ni asili ya Mungu. Lakini mwanadamu alipofika duniani asili yake ikabadilishwa. Akapoteza ule uasili wa Mungu. Shetani akaiba. Biblia inasema Ibilisi ni kama simba angurumaye akimtafuta mtu ammeze. Shetani akameza asili zetu, akaweka asili zake, akaweka uharibifu. Amina. Ezekiel 16. Ezekiel 16 mstari kuanzia wa 3 mpaka wa 5. Ezekiel 16 mstari wa 3 hadi wa 5. Ezekiel 16. Soma mtumishi wa Mungu, maiki naona itafuata. Amen.
Useme, Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako watoka katika nchi ya Kanaani, Mwamori alikuwa baba yako.
Ndio. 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 Hakuna jicho lililomhurumia, hakuna watu waliomwosha. Kuna wengine asili yao tangu kuzaliwa kwao, asili yao ni kukataliwa. Amekuwa ni mtu wa kukataliwa, ndugu anamkataa, akianzisha mahusiano anakataliwa. Ni kwa sababu kuna vita kwenye asili yako. Shetani anaweza akafanya vita na asili ya mtu. Amina. Kwa hiyo kuna wengine leo wako hapa, lakini asili zao, wengine wamezaliwa asili zao ni kuzalisha mikono, kazi za mikono ni kuzalisha utajiri, lakini leo wanatembea kwenye umaskini kwa sababu asili yako shetani amebadilisha. Asili ya mtu inaweza kabadilishwa. Amina. Asili ya watu wanaweza kabadilishwa. Shetani amebadilisha asili za watu leo. Wamekuwa ni watu wa kukataliwa, wamekuwa ni watu wa kushindwa kuishi kwenye wokovu, kwa sababu shetani anajua ukidumu kwenye wokovu kuna kitu kitazaliwa, na hujakataa kwenye asili yako. Na tulipokuwa tunaangalia somo hili tuliona kwamba lazima tushughulikie asili ya baba, asili ya mama, asili ya bibi, asili ya babu. Sana sana ukishughulikia asili ya baba umeshughulikia asili ya babu pia. Amina. Kwa lazima tushughulikie asili. Lazima ukatae asili. Angalia kwenu mnakuta amuolewi, yani mnachukua na tumaonyesho na nani ndio ameenda, Bwana nimekupenda, mnaondoka. Alikutuma vocha, kakuangulia vocha vizuri, mmeanza kuanza maisha. Asili. Mungu tangu mwanzo wa kusema asili yetu ni wagonjwa. Leo kuna watu ni wagonjwa kwenye maisha yao, wanaumwa magonjwa yasiyokata. Biblia inasema katika waraka wa 3 wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 2, waraka wa 3 wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 2, mpenzi naomba ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo. Lakini leo watu hawafanikiwi kwa sababu kuna asili yao. Asili yao ni kutenda dhambi. Tangu mwanzo asili yao ni kutenda dhambi, na hawajatubia uovu, hawajatubia makosa, hawajatubia dhambi za wazazi wao na dhambi zao pia. Asili inaweza kumkwamisha mtu kwenda hatua ya mbele. Amina. Amina. Yeremia anaambiwa kwenye Yeremia 1 mstari wa 4 na wa 5, anawaambia nalikujua na nimekuweka kuwa nabii wa mataifa, tena nalikutakasa wewe. Asili yako Yeremia ni asili ya mbinguni, sio asili ya duniani. Kuna watu walipotoka kwenye matumbo ya mama zao wakavaa asili za mama zao, wakavaa asili za baba zao. Leo lazima tukatae kwa jina la Yesu kila asili yoyote iliyokamata maisha yako. Leo tunaenda kukataa kila asili yoyote iliyofunga maisha yako, tunaenda kuikataa. Biblia inasema kwenye Yeremia 1:10, Mungu amekuita kwa ajili ya kubomoa, kuharibu na kujenga na kupanda. Na sisi leo tunaenda kupanda asili njema, tunaenda kupanda asili ya mbinguni, tunaenda kupanda asili ya mbinguni. Tunakataa asili ya shetani, tunakataa asili ya duniani, tunakataa asili ya magonjwa. Asili yetu tuliokoka ni mbinguni. Asili yako wewe ni mbinguni. Asili yako sio duniani. Kataa kila asili ya duniani, halafu kubali leo kupanda asili ya mbinguni. Amina. Leo mateso yatakwisha hapa. Amina. Bwana Yesu pale msalabani akasema imekwisha. Hakusema naboresha, alisema imekwisha.
Leo lazima iishe katika jina la Yesu. Asili ya watu, watu wamepandiwa asili mbaya. Nyumbani wanaabudu miungu mingine baada ya kumheshimisha Mungu, kwa sababu asili yenu imekamata. Na ndio maana hata kwenye ndoto mara unaona uko kwenye vyungu umevaa kaniki, kwa sababu kukataa asili yako. Lazima tuingie kwenye ndoto pia, tukatae kila asili na kufuatilia kwenye ndoto, tukatae kila asili ya kijijini kwa jina la Yesu. Amina. Lazima tumiliki asili zetu. Amina, mtu wa Mungu. Lazima tumiliki asili zetu leo. Asili za kibinadamu tukatae. Waamuzi 16, kitabu cha Waamuzi sura 16, tuangalie hapa. Waamuzi 16, Waamuzi 16, tutasoma hapa, tutasoma mistari kadhaa alafu utaona. Tuangalie sura ya 4 mstari wa 4. Waamuzi 16 mstari wa 4 mpaka 5.
Ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa Delila. Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi. Na
Mpeleleze upate kujua nini? Asili ya nini? Kuna watu wamechukua asili yako baada ya kukupeleleza. Ulikuwa na asili ya kuwa tajiri, watu wamechukua. Ulikuwa na asili ya kumtumikia Mungu, watu wamechukua. Wanaanza kupeleleza asili ya mtu. Na ndio maana lazima tupite, tukatae. Lakini kabla tujakataa lazima tuingie kwenye toba. Kuna vitu vimekamata asili ya watu kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ulimkataa Mungu, kwa sababu unamwabudu Mungu kwa kupapasa papasa. Lazima umaanishe. Kwa hiyo akaanza kupeleleza asili ya Samsoni, huyu ni wa wapi? Wachawi kabla hajafanya uharibifu kwako wanapeleleza kujua asili yako. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo siwe lazima uingie. Samsoni anapeleleza asili yake ni nini? Ni nini? Na walipopeleleza wakaipata, wakamkata nywele, wakasahau kukata kichwa. Mwambie jirani yako, nywele huwa zinaota. Hata kama wamekukata nywele, kichwa umesahau, nywele zitakuwa. Amina. Wakamnyoa wakasahau kukata kichwa, alafu nywele zikaota, akalipiza kisasi. Na sisi leo lazima tukalipize kisasi kwenye ulimwengu wa roho. Lazima tukalipize kisasi kwa mapepo, lazima tukalipize kisasi kwa majini, lazima tukalipize kisasi. Una nguvu wewe. Vita vyetu sisi ni juu ya nini? Ya pepo wabaya, si ndio? Lazima tuingie kwenye maombi. Na ulikuwa uombi, leo itakuwa sio siku ya kawaida. Lazima uingie kuomba. Sio unaingia unaanza kupiga miayo kwenye maombi. Tunataka kizazi kinachokaa, kinachomheshimu Mungu, kinachopeleka shida kwa Mungu, kinachomtazama Mungu aliye hai, kinachoomba. Unanielewa mtumishi wa Mungu? Unanielewa? Sio watu wa kawaida sisi. Tumebeba asili ya Mungu. Leo mwanadamu amepoteza asili ya kutamka vitu, hapata kile. Leo lazima turudi kwenye asili ya Mungu ndani yetu. Mungu amesema sisi ni asili yetu ni ya Mungu. Sisi kwa kifupi au kwa lugha sahihi, sisi ni miungu wadogo. Unanielewa? Lazima asili yako irudi, asili ya kumwabudu Mungu. Zamani nilikwambia kwenye Mwanzo sura ya 3 mstari wa 6, utaona Mwanzo 3:6, asili ya mwanadamu alikuwa anaongea na Mungu, alikuwa anatembelewa na Mungu bustani ya Edeni. Adamu akawa anakuja anatembelewa na mkewe, lakini baadaye mwanadamu amepoteza asili hata kumsikia Mungu. Mwanadamu amepoteza hata asili ya kuongea na Mungu. Leo lazima turudi kwenye asili ya kuongea na Mungu, ya kusikia sauti ya Roho Mtakatifu, ya kusikia maagizo ya Mungu. Mwambie jirani yako, narudi kwenye asili yangu. Lazima urudi kwenye asili. Unakaa sauti ya Mungu ijui. Ukiomba Mungu anasema na wewe, Machela ananicheza kama Mungu vile. Tunataka uwe na uhakika anaongea na wewe ni nani. 1 mstari wa 6 na wa 7. Danieli 1 mstari wa 6 na wa 7. Wakabadilishwa majina, watembee na asili ya Mungu. Inawezekana hata wewe umebadilishwa majina, umeitwa masikini, umeitwa changudoa, umeitwa maneno mengi ya kukuumiza. Leo lazima tufute kila maneno ya Mungu, majina tuliyopewa katika ulimwengu wa roho yanayozuia baraka. Unajiita tu majina ya ajabu ajabu. Mimi maskini. Kwa maskini mimi si jambo, mpaka nguo inanuka maskini. Lazima turudi kwenye asili yetu. Amina.
Tusome.
Amina. Danieli 1:6-7.
Amina.
Basi katika hao walikuwepo baadhi ya wana wa Yuda, Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Mkuu wa matoashi akawapa majina, alimwita Danieli Belteshaza, na Hanania akamwita Shadraka, na Mishaeli akamwita Meshaki, na Azaria akamwita Abednego.
Kwa hiyo asili yao ikabadilishwa. Asili ilipobadilishwa, hata hatima yao ikabadilishwa. Kuna watu wamekuita wewe usiyebarikiwa na umekubali, umeitwa uliyelaaniwa, badala ya tajiri ukaitwa maskini. Walibadilishwa majina na kuitwa majina ya miungu wa Kikaldayo. Unanielewa? Wamekupa jina tu la Kilugha, Kajabali, kumbe maana yake uwe maskini daima, si fulani. Kataa kila majina ya kikabila uliopewa yanayozuia hatima yako, yaliyofunga asili yako, lazima ukatae. Kuna majina yamefunga asili zetu, tunayakataa kwenye ulimwengu wa roho. Kuna majina yametuwekea limitation ili tusimiliki, tunakataa kwa jina la Yesu. Kila jina uliopewa, liwe la bibi, liwe la mama, liwe la mama mdogo, tunalikataa leo kwa jina la Yesu. Tunataka jina la mbinguni, jina la Yesu Kristo aliye hai, jina jipya tunalitaka hilo. Tunakataa kila majina yaliyofunga hatima zetu. Haleluya. Asili ya mtu, asili ya mwanadamu, wamefunga asili yako, tunakataa leo kwa jina la Yesu. Amina. Angalia, tukasoma Daniel sura ya 9 mstari wa 2. Tukasema Daniel kwa kuvisoma vitabu akafahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia na nabii kutimiza ukiwa Yerusalemu, yani miaka 70. Daniel anasema nikamwelekeza Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi, dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Sasa kumbe Daniel aligundua kuwa hayupo kwenye asili yake baada ya kusoma vitabu, akajua kumbe tuko kwenye asili nyingine, tuko kwenye asili ya watu wengine. Wana wa Israeli Mungu alibidi atokee kwa sababu walikuwa kwenye asili nyingine, asili ya Wamisri, asili ya kuabudu miungu ya Kimisri, asili ya kutumikishwa, wasahau kumwabudu Mungu. Hivyo hivyo leo kuna watu wamewekewa uzito, yaani huyo mtu amewekewa uzito, anajiona uzito kumwabudu Mungu. Siku ya ibada ikija kwambia, yaani mimi ikifikaga asubuhi usingizi mzito, miguu uzito, ni kwa sababu wanatafuta asili yako. Wanajua ukimwabudu Mungu malango yako yatafunguka. Wanajua ukimwabudu Mungu kubarikiwa kutasonga mbele. Wanajua ukimwabudu Mungu maisha yako yatakuwa mazuri. Wanazuia, wanatafuta asili. Wanaona asili yako wewe kufanikiwa ni kwa sababu unamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo wanatafuta asili kuizuia ili usibarikiwe. Na wewe unaona kawaida tu, hauombi, unaona kawaida. Sema nimechoka, bora nikalale. Ukianza kutaja Baba kwa jina la Yesu, baadaye kusema kwa jina la Yesu, Baba kwa jina la Shetani. Ni kwa sababu wanatafuta asili ya mtu. Amina, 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 amina. Mnanielewa watu wa Mungu? Kuna watu wametembea hapa lakini wameshakufa, asili zao za Mungu tayari shetani kaiba. Lazima tukatae kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako, asili yako ipo au umeshaibwa? Asili yako ipo? Amina. Tutaenda kufanya maombi ya kurejesha asili zetu. Amina. Tukasoma Warumi 8:29. Warumi 8:29.
Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
Kwa hiyo Mungu alitujua tangu nini? Tangu asili, si ndio? Hatufahamu tangu asili. Ndio maana nasema asili yetu sisi sio duniani. Asili yetu sisi tuna asili ya Mungu. Tumebeba asili ya Mungu. Unanielewa vizuri?
Bwana Yesu asifiwe. Wiki iliyopita hii kuanzia Alhamisi nilienda kwenye shughuli zangu. Baada ya kwenda kwenye shughuli zangu nikapata ajali ya pikipiki. Pikipiki moja inakuja mbele, mimi pikipiki ya nyuma nimepanda. Baada ya hapo ile pikipiki ikagongana hapo kwa hapo.
Kwa kweli, kwa kumshukuru Mungu, niliona kama mkono ambao wa mchungaji wangu huyo hapa Conrad amekuja kama vile amenitaka, amenipeleka pembeni. Pikipiki zote zile zimeharibika, lakini mimi namshukuru Mungu nimepona, nimepata tu kuchunika hapa na hapa na hapa, na ndio maana mjaniona sijaja. Namshukuru Mungu amenitetea. Namshukuru Mungu sana.
Yesu Kristo. Amina. Mungu akubariki sana.
Amen.
Amina. Tunaomba ulinzi wake Mungu, utukufu na heshima tunamrudishia Yesu Kristo. Ngoja tuombe mtumishi. Bwana Yesu, ninaomba ukamlinde mtumishi wako mmoja kanyuma. Katika jina la Yesu. Kaa nyuma unisaidie. Naomba mlinde. Roho za mauti, toka kwa jina la Yesu. Toka roho ya mauti. Au na mamlaka roho ya mauti. Au na mamlaka roho ya mauti barabarani. Toka, una mamlaka. Mwache mama huyo. Mapepo ya mauti makata, mnaokaa barabarani, mnaokaa kulinda roho yake, mwache kwa jina la Yesu. Hamna mamlaka nyinyi. Majini hamna mamlaka. Tunafunga kwenye anga, tunawafunga kwenye ardhi. Msimsogelee tena katika jina la Yesu. Hatima yake analindwa na Mungu. Yes. Kwa jina la Yesu. Hamna mamlaka. Kwa jina la Yesu. Uhai wake umefichwa, Kolosai 3:3, na uhai wake umefichwa kwa damu ya Yesu. Tunaficha uhai wako kwa damu ya Yesu. Wakolosai 3:3, ufiche uhai wako, ufiche, ufiche, ufiche. Tunakufunika kwa damu ya Yesu. Zaburi 34:7, malaika wa Bwana wakafanya kituo juu yako kwa jina la Yesu. Mauti imefutika kwenye ardhi, kwenye anga tumefuta. Amen. Mungu akubariki. Mungu amefanya mahali hapa. Mwenye ushuhuda, mwenye ushuhuda, hamna ushuhuda. Yaani nyinyi mlio Mungu aliwafungua, wengine mapepo yametoka hapa hapa. I say. Jamani, mwenye ushuhuda usione aibu. Daudi alimshinda Goliathi kwa sababu alishuhudia, aliua simba na dubu. Wewe ni jambo gani Mungu amelifanya alafu umenyamaza kimya? Amina. Tunakupa nafasi. Karibu mbele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa sababu amenitetea. Nilikuwa mzito sana wa roho. Nilikuwa naumuka mwili hata nikafika kanisani nikiwa ninaumuka mwili kuanzia Jumapili nimeombewa, lakini ile hali imepungua kabisa. Nilikuwa Jumatatu hii hospitali kubwa nikapimwa, lakini hiyo hali imepungua na kuisha kabisa. Nimeombea, nimemaliza wiki salama kuamka mwili.
Amina. Mungu akubariki sana mtumishi wangu.
Sasa hivi nimejisikia huru kabisa, nilikuwa mzito kweli kweli.
Amina. Makofi kwa Bwana Yesu. Mary, na wewe Mungu amekufungua. Amina. Hamna mwingine wa kumshukuru Mungu jamani. Mungu ametulinda na asili zetu. Amina. Sawa. Baada ya hapo tuendelee. Naona watu wengine hamna wito wa kushukuru, kumshuhudia Mungu. Ninawaombea Mungu awasaidie. Kitabu cha Matendo. Baada ya hapo Mungu akaniambia sasa ibada leo kuna jambo nataka lifanye, lakini baada ya kukataa asili zetu. Amina. Kuna jambo Mungu anataka afanye nini? Alifanye. Si ndio watumishi wa Mungu? Tusome maandiko kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Maandiko yanasema, Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa yote uliyofanya mahali hapa. Tunapoelekea kwenye hatua ya pili, tunaomba Bwana bado ukaonekane. Tunaliita jina lako na ukuu wako. Jidhihirishe kwa neno lako la utakatifu. Amen. Matendo sura ya pili mstari kuanzia wa kwanza, Mama Noeli, mpaka wa 5.
Kukaja ghafla kutoka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Kama Roho alivyowajalia kutamka.
Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu watauwa, watu wa kila taifa chini ya mbingu.
Amina. Mstari wa 7.
Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya?
Amina. Roho Mtakatifu alishuka, wakaanza kusema kwa lugha mpya. Amina. Amina. Sasa baada ya kukataa asili za kwetu, tunaenda kumsihi Roho Bwana ashuke kwa ajili yetu. Amina. Tunaenda kumwita Roho Mtakatifu ashuke mahali hapa. Amina. Akaanza kukutumia, kwa sababu kuna wengine mlikuwa mtumiki kwa sababu ya asili imefunga maisha yenu. Sasa baada ya kukataa asili, tunaenda kumsihi Roho Mtakatifu akatutumie, akashuke, watu wakajazwa na nguvu, watu wakajazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, wakaanza kutabiri, wakaanza kunena kwa lugha, wakaanza kusema kwa lugha mpya. Kuna mtu ulikuwa uneni kwa lugha kwa sababu ya asili yako imekamata maisha yako. Sasa baada ya kukataa asili, tunaenda kumsihi Roho Mtakatifu ambaye ndio, sikiliza nikwambie, Mungu ameniambia nimwandalie kizazi ambacho kilichokuwepo kama siku ya Pentekoste. Amina. Kizazi ambacho kitasimama, hakitaona aibu kwa ajili ya Mungu aliye hai. Kizazi ambacho kitawahubiria wasiokoka. Kizazi ambacho kitafundisha neno la Mungu bila kudai fedha, kitaombea bure. Kizazi ambacho kitakuwa kinajua kuomba. Mungu anataka watu waliokoka wanaojua kuomba. Ukisema umeokoka lazima uombe, usiwe mtu wa maneno maneno. Tuone unavitenda, tuone wewe ni wa rohoni. Mungu anataka kizazi ambacho kinajua kuomba. Sio kila kitu unataka mchungaji afanye. Hakufanya mchungaji, mguu umewasha majipu. Kuna vingine maarifa. Amina. Tunatamani kuona watu wa namna hiyo, watu wataua ambao Mungu atawatumia. Mama mchungaji atoki mbinguni ghafla. Hey, haleluya, mimi ndo mama mchungaji. Mama mchungaji anazalishwa huku chini. Mchungaji anazalishwa huku chini. Mwinjilisti anazalishwa huku chini. Haleluya. Lazima tuje kwenye nyakati ya kanisa la kwanza. Mungu anataka kanisa la leo lirudi kwenye nyakati ya kanisa la kwanza, likatembea kwenye utauwa, likatembea kwenye kuomba, likahubiria watu pasipo kuona aibu. Petro akasimama na wengine. Siku ya kwanza ukapatikana waongofu hapa 3,000. Kanisa la leo tunasema tumeokoka, hatuna matokeo. Unajidai tu miaka 20 ya wokovu. Mungu atakwambia siku ya mwisho, miaka 20 hiyo kwenye wokovu uliniletea nini? Mungu hana, yani hahitaji sana useme una miaka 20 kwenye wokovu alafu usilete matokeo. Lazima tuone matokeo. Ndio kanisa ambalo Mungu anataka, kanisa ambalo halitaona aibu, litamhubiria Yesu Kristo. Katikati ya basi litasema, katikati ya barabara litasema habari za mwanaume Yesu Kristo. Tunataka Mungu atutumie neema ya Kristo. Tunatamani kuona Mungu anatutumia, lakini anatutumia katika namna gani? Siku ya Pentekoste Petro akapata. Nisikilize vizuri. Mstari wa 15, Matendo 2:15.
Sivyo mnavyodhani, watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana.
Amina. Hawakulewa, wengine waelewi kama ananena kwa lugha, wakajua amelewa, kumbe hawakulewa. Haleluya. Amina. Kwa hiyo lazima tuende mbele za Bwana. Mstari wa 47, Mama Noeli, tusome.
Wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa.
Bwana kazidisha kanisa, lakini baada ya kuchukua hatua, baada ya kubadilika, baada ya kina Petro kutoka kwenye aibu na kuanza kusema Yesu ni Bwana, baada ya kuanza kuhubiri na kuambia watu tubuni mkarejezwe, maana mwanaume anarudi tena, hajaenda moja kwa moja, Yesu atarudi. Yesu sio kama mitume wengine walipokufa makaburi yao yanaonekana, lakini kaburi la Yesu likabomoka, mwanaume akatoka. Petro akamwambia wengine wamelala, lakini huyu atarudi mara ya pili. Tubuni mkabatizwe, tubuni mkapata kupata ondoleo la dhambi, tengenezeni maisha yenu. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakaanza kutabiri, wakaanza kuwaita wengine kwa Yesu. Tumeitwa tuwaite wengine kwa Yesu. Unanielewa mtumishi wa Mungu? Hujaitwa ukaekae mbele tu, ukaekae kwenye viti, ukaekae mbele ya siti. Mwingine anaita, mwingine nyuma. Umeitwa uje kusema. Umeitwa kwa ajili ya kuwaita wengine kwa Yesu. Hujaitwa kusema me praise, me praise, me praise. Waite wengine kwa Yesu. Toa tangazo kwamba Yesu anawahitaji. Mkikataa kutengeneza shauri yenu, tangu uokoke umewaita wangapi kwa Yesu? Simama leo. Mungu amenipa maneno machache tu. Simama. Na maneno tu machache, sina maneno, nguvu ya Roho Mtakatifu. Alafu kama kuna pepo ataondoka mwenyewe. Jesus. Kanisa, Mungu anatupenda kuliko unavyofikiri. Anatuhitaji. Karama zetu, vipawa vyetu lazima vifanye kazi. Amina. Hosana, Hosana. Tuimbe wimbo wakati Mungu anashuka mwenyewe. Nyosha tu mikono.
Hosana, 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 ndiwe Mungu wetu, imba Hosana. Hosana, Hosana,
Nyosha mikono mbele za Bwana. Leo sio siku ya kawaida. Kuna nguvu, kuna uwezo. Mungu ameonyesha katika ibada ya leo. Sio siku ya kawaida. Weka mikono yako juu kabisa kwa ishara ya kusurrender kwa Mungu, na Mungu atakuhudumia mwenyewe. Roho Mtakatifu yuko hapa. Mimi nitakaa kando kwa sababu Roho Mtakatifu leo anasema na hudumu yeye mwenyewe. Anasema kuna kitu anakifanya. Watu tutapokea nguvu ya Mungu mahali hapa. Watu tutanena kwa lugha mahali hapa. Watu tutaomba mahali hapa. Sio siku ya kawaida. Ninakualika Roho Mtakatifu. Ninakualika rafiki na mwalimu wangu. Mwalimu mwema kabisa. Mwalimu mwema, rafiki mwema, Roho Mtakatifu, karibu kwenye ibada hii. Karibu tuhudumie. Karibu tuhudumie. Wengine Mungu ataanza kusema nao hapa hapa waziwazi. Wengine wataanza kutumika hapa hapa. Mungu ataanza kukutumia. Mungu ataanza kukutumia. Kaa hivyo hivyo kwenye utulivu, anahudumu Roho Mtakatifu. Tulia, usitembee tembee. Watoto msitembee. Msitembee. Roho Mtakatifu yuko hapa. Usitembee. Usitembee. Karibu Roho Mtakatifu. Ukimwona anaanguka mtu ila usiache kumdaka. Karibu Roho Mtakatifu. Usizuie, kuna nguvu kubwa tayari imeachiliwa. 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 Jesus. Yes. Yes. Kuna nguvu imeachiliwa hiyo. Watu wanapokea. Watu wanapokea. Watu wanapokea. Watu wanapokea. Kuna nguvu hiyo imeachiliwa. Usizuie. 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 Karibu. Yes. Kama siku ya Pentekoste ndio kinachokwenda kutendeka. Jesus. Tayari naona hadi kule nyuma kuna nguvu ya Roho Mtakatifu. Kule nyuma naona nguvu ya Roho Mtakatifu. Yes. Pokea kwa jina la Yesu. Yes. Holy Spirit, Spirit. Roho Mtakatifu. Watu wanaanza kupokea tayari. Mungu ameachilia. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Mpaka nyuma kule. Yes. Jesus. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Mpaka nyuma kule naona nguvu. Mungu anatuhudumia. Yes. Nena. Wananena. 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 Watu wananena. Maanisha kuna watu hapa Yes. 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 Usiache. Roho Mtakatifu anataka kuongea na watu. Anataka kuongea na watu. Anataka kuongea na watu. Anataka kuongea na watu. Roho Mtakatifu. Jesus. Kuna watu wanapokea nguvu. Yes. Kuna mtu usizuie wali. Usizuie. Usizuie. Yes. Usizuie nguvu. Usizuie. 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 Yes. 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 Usizuie Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Kuna watu wanaongea naye hapa. Kuna watu wanaongea na Roho Mtakatifu. Kuna watu wanaongea na Roho Mtakatifu. Kuna watu wanaongea na Roho Mtakatifu. Yes. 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 Usizuie. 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 Mungu anakupenda kuliko unavyofikiria. Mungu anakupenda kuliko unavyofikiria. Kuliko unavyofikiria. Kuliko unavyofikiria. Kuliko unavyofikiria. Kuliko unavyofikiria. Kuliko unavyofikiria. Yes.
Yes. Yes. Yes. Holy. Holy. Takatifu. Mwana kondoo. Mwana kondoo. Yes. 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 Roho Mtakatifu anakutumia. Roho Mtakatifu anaanza kukutumia. Anaanza kukutumia. Anaanza kukutumia. Anaanza kukutumia. Yes. Yes. Mungu anataka tutumie. Mungu anakutumia. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema. Petro pokea. Pokea hiyo neema Petro. Petro pokea. Roho Bwana yuko juu yako. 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 Pokea hiyo neema. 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 Pokea Samuel hiyo neema Samuel. Ukampendeze Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu pokea. Pokea kwa jina la Yesu. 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 Pokea. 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 Pokea kwa jina la Yesu, pokea. Jesus. Pokea. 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 Jesus. Pokea. Pokea. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Mungu anataka kutumia. Mungu anakutumia. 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 Anakutumia. Pokea. Yes. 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 Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaanza kukutumia. Anaanza kukutumia. Anaanza kukutumia. Roho Mtakatifu Baba yuko juu yako. Wewe sio wa kawaida. Sio mtu wa kawaida tena. Sio watu wa kawaida sisi. Sio watu wa kawaida. Kwa mafuta Baba bado Mungu anaendelea. Jambo anafanya ni Roho Mtakatifu. Anafanya Roho Mtakatifu. Kuna jambo analifanya. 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 Leo, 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 leo siku ya Pentekoste, Pentekoste, mbingu zimeridhia, zimeridhia, zimeridhia. Tumepata kibali, tumefunguliwa, tumefunguliwa. Rekeseke. Cho, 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 cho. Yes, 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 yes. Endelea, endelea, endelea. Endelea, endelea, endelea. Mbingu imeachilia baraka. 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 Yes, njoo, njoo, njoo. Yes. Rakaseke. Rakasakarika. Rekeseke. Mbingu imeachilia baraka. Sio siku ya kawaida leo. Sio siku ya kawaida leo. Sio siku ya kawaida. Yes, Holy Spirit. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Mwachie kuna upako. Yes, endelea. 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 Roho Mtakatifu. Yes. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Kama siku ya Pentekoste. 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 Tunarudi siku ya Pentekoste. Tuna kwa jina la Yesu. Yes. Yes. There is power. Yes. Holy Spirit. Roho Mtakatifu. Kazi mahali hapa.